Wamekuwa wakijitayarisha kwani kutakuwa na burudani pia, na pia wale ambao watakuwa wanafanya hii burudani pia wako hapa wanajitayarisha, kwani itakuwa ni sherehe ambayo itaweza kuwaleta kwa pamoja Wakenya kutoka maeneo mbalimbali, na uwanja huu wa Kasarani ni ule uwanja ambao unaweza kuwaeka kwa wakati mmoja Wakenya 60,000. Kwa hivyo ifikiako siku ya Jumanne, tunatarajia kwamba Wakenya wengi, maelfu ya Wakenya wataweza kufika hapa kushuhudia shughuli hii katika uwanja wa Kasarani. Okware, kumbuka si mara ya kwanza tu tunaweza kushuhudia rais kuapishwa na naibu wake kutoka katika uwanja huu wa Kasarani, lakini itakuwa ni mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka wa 2013 ambapo tuliona Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliweza kuapishwa kutoka uwanja huu, na pia mwaka wa 2017 Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake pia waliweza kuapishwa kutoka katika uwanja huu, na kulikuwa na mbwembwe na burudani. Kwa hivyo hatuoni kama kwamba kutakuwa na tofauti kubwa sana kulingana na hizo miaka zilizopita, lakini Kenya naweza kuambia kana kwamba jana tulikuwa na wawakilishi wale ambao wanatoka Kenya Kwanza ambao wako katika ile kundi ambayo inashughulikia shughuli hii ya kumwapisha rais mteule na naibu wake siku ya Jumanne, na mmoja wao ni mbunge wa Uasin Gishu Gladys Boss Shollei ambaye aliweza kutuelezea kwamba kila kitu inaenda kama ilivyopangwa, ingawaje mambo yalichelewa, na alisema mambo yalichelewa kwa sababu ya uamuzi wa koti, ambapo huenda hao viongozi walikuwa wanangoja kwanza koti iseme uamuzi wake, kisha basi waweze kuendelea na mikakati ya shughuli hii ya kumwapisha rais mteule na naibu wake. Lakini kumbuka kana kwamba hawa ni wale viongozi ambao walisema jana wamejigawanyisha katika vikundi kadhaa. Kuna wale ambao watashughulikia shughuli hii kutoka maeneo haya na kuna wale ambao watakuwa katika State House, na kuna wale ambao pia watakuwa katika maeneo ya kushughulikia shughuli ya usalama. Okware, wacha nikuonyeshe tu vile tu mambo yanaendelea, kama tunaweza kuonyesha vile wanajeshi wanajitayarisha kuzunguka katika uwanja huu na pia waweze kuonyesha vile mambo yatakavyokuwa. Ukiona huko kwa umbali wameweza pia kuchukua usukani upande wa kupanga maandalizi ya burudani, lakini muda tu si haba wataweza kupitia katika gwaride hili, na pale kwa upande wa kushoto napo ndipo tunatarajia rais mteule na William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua waweze kuapishwa, na hii ni shughuli ambayo itafanywa na maafisa kutoka mahakamani, na pia tunaweza jua kwamba William Ruto rais mteule na naibu wake Rigathi Gachagua wataweza kuapishwa na jaji mkuu Martha Koome. Kwa hivyo kwa sasa Okware, na kuacha na hizi picha tukiweza kusubiri huenda yapi yakatokea baadaye, kwani tunaongojea pia hawa viongozi ambao wanashughulikia shughuli hii waweze kufika hapa na watupe taarifa mambo yamefikia wapi. Itakuwa tofauti kidogo tu kulingana na mwaka wa 2013, mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Nikikumbuka vizuri sana, mbunge mteule ambaye pia bado ni mbunge John Kiarie wa Dagoretti South aliweza kutuelezea kwamba tofauti na mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, mara hii kutakuwa na ile kwa lugha ya kimombo tunaita signature. Signature ya naibu rais mteule na rais mteule yataweza kuonyeshwa hapa wakati wote wawili watakuwa wanaapishwa. Lakini pia waliweza kusema watajaribu vile iwezekanavyo kutumia bajeti iliyo chini, kwani rais mteule William Ruto aliweza kuwasihi liwe liwalo washughulikie bajeti ambayo itaweza kuwa chini, kwani gharama ya maisha kwa sasa iko juu na ina umuhimu wao kutumia gharama ya juu kupanga shughuli kama hii, ilhali Wakenya wengi wanalia kwamba gharama ya maisha imepanda. Kwa sasa Okware, wacha nikuache na hizi picha, tukingoja baadaye tutakujuza zaidi.